Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa siku ya leo, klabu ya Young African wamemtambulisha golikipa mpya ambaye wamemsajili kutokea upande wa Mtibwa Sugar anayefahamika kwa jina la Abutwalib Hamid Msheri. Naweza nikasema kwamba kuanzia sasa Abutwalib Hamid Msheri now is green and yellow. Yanga Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kumkaribisha na kumposti mchezaji huyo kwamba ndiye mchezaji wao kwa msimu huu wa 2021 2022. Nitakwambia ni kipi ambacho amekisema afisa habari wa timu ya Yanga, lakini pia tutaenda kukuangazia takwimu za golikipa huyu ambazo amekuwa nazo kwa msimu huu wa 2021 2022 ligi kuu ya NBC Tanzania wakati akitumikia Mtibwa Sugar. Nikianza na kile ambacho amekisema afisa habari wa timu ya Yanga Sports Club Hassan Bumbuli, ameziposti picha mbalimbali ambazo zilikuwa ni zile wakati akitambulishwa Abutwalib Hamid Msheri kwa siku leo kama golikipa wa ziada ndani ya klabu ya Young African, ila kwa kipindi cha mwezi Januari 2022 atakuwa ndiye goalkeeper atakayesimamia milingoti mitatu wakati Yanga Sports Club ikiendelea na michezo kadha wa kadha, lakini pia na katika kombe la Mapinduzi. Ni kwa sababu ya goalkeeper namba 1 wa timu hiyo Diarra Djigui atakuwa akitumikia timu yake ya taifa, timu ya taifa ya Mali katika mashindano ya AFCON. Yes, nikianza na alichokisema Hassan Bumbuli mara baada ya kuziposti hizo picha za Abutwalib Hamid Msheri, chini ameweka caption anasema hivi: anaitwa Abutwalib Hamid Msheri ati Msheri, karibu sana Nyanda la Viwango. NB comment ni kwa wananchi tu, wengine hadi mkamilishe michango. Anasema kwamba comment ni kwa wananchi tu, wengine hadi mkamilishe michango, akimaanisha upande wa Simba ambao wao wanaendelea na michango kwa ajili ya ujenzi wao mpya uwanja kwa ajili ya michezo kadha wa kadha. Lakini pia mara baada ya hapo naweza nikasema kwamba nitaomba nikusomee takwimu alizozionyesha, huenda hizo ndo zimewashawishi Yanga Sports Club kuweza kumsajili goalkeeper huyu Abutwalib Msheri. His statistics in NBC Premier League with Mtibwa Sugar FC. Game played ni 11, minutes played 990, clean sheets ni 4, yani 4, saves ni 26, goal conceded ni 9, penalty saved 1, yani 1. Hizo ni baadhi ya takwimu kwamba game amecheza 11, minutes played 900, michezo ambayo amecheza, dakika ambazo amecheza ni dakika 990, clean sheets yani michezo ambayo amecheza bila kufungwa ziko 4, michezo minne, saves 26, goal conceded ni 9, penalty save ni 1. Hizo ndo takwimu za Abutwalib Msheri ndani ya Mtibwa Sugar, na hapo ni kabla ya kujiunga na Yanga. Je, usajili wa Abutwalib Msheri ndani ya Yanga unaupa big yes au big no na kile alichokisema afisa habari wa timu ya Yanga Hassan Bumbuli? Share maoni yako kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.